Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amefanya ziara ya ukaguzi katika Kituo cha Biashara na Usafirishaji cha Afrika Mashariki EACLC kilichopo Ubungo. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, ameyabaini haya.
Tunashughulikia swala la kukuza uwekezaji na biashara, na hii ambayo nilipata nafasi ya kutembelea kwenye mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa maono hayo na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Na kwa nini mradi huu ni muhimu? Kwa sasa wote mnafahamu nchi yetu, wafanyabiashara wetu wanapofanya biashara zao, biashara wanafanya kwa njia mbili tu, kwa kuzalisha bidhaa ndani ya nchi ama kwa kuagiza kutoka nje. Na sisi tunafanya bidii kuongeza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nje ya nchi, lakini hakuna nchi yote duniani ambayo inategemea bidhaa tu kutoka ndani ya nchi. Nchi zote duniani kuna bidhaa itaagiza kutoka nje, na sisi tunaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Na moja ya nchi ambayo tunaagiza bidhaa kwa sasa, ambayo kwa kweli inaongoza, wafanyabiashara wanafahamu, tunaagiza bidhaa nyingi kutoka China. Kwa takwimu za mwaka 2022, Tanzania inaagiza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.94 kwa mwaka, sawa na takriban shilingi trilioni 9.4. Kwa hivyo tunatumia fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Na umuhimu wa kituo hii mojawapo ni huo, kwamba badala ya kuagiza bidhaa kwa kutumia fedha za kigeni kutoka China, sasa wafanyabiashara watakuwa na nafasi ya kununua bidhaa kutoka hapa na kwa kutumia fedha za Kitanzania kwa maana ya shilingi. Kwa hivyo itapunguza sana pressure ya nchi yetu kutumia dola kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Kama unavyofahamu kwa sasa ni changamoto kubwa, sio tu Tanzania lakini kwa ukanda mzima wa Afrika. Kwa hiyo niliona kwamba ni jambo kubwa ambalo tulieleze. Jambo la pili, kwenye kituo hiki kama mlivyoona, tutakuwa na huduma muhimu nyingi, lakini moja, huduma za kisasa za benki. Na sisi kama nchi tunaendelea kusukuma kuona kwamba Watanzania wengi wanatumia huduma za kifedha za kisasa. Kwa sasa nchi yetu Watanzania wengi bado hawatumii huduma za kibenki, na tunatarajia uwepo kituo hiki utasaidia kusukuma Watanzania wengi watumie hizo huduma. Kutakuwa na maduka ya kisasa, tutakuwa na bidhaa zenye majina makubwa kitaifa, kimataifa, kwa maana ya brands zitauzwa hapo. Lakini muhimu sana, tutakuwa na huduma za kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao. Wale ambao wanafahamu, tutakuwa na ka Alibaba ketu hapa. Alibaba ni kampuni kubwa duniani ya kuuza kwa kutumia mtandao, na sifa yake kubwa ni urahisi wa bei. Bei ni ya chini sana. Kwa hivyo tutakuwa nayo hapa Tanzania. Jambo la tatu, kituo hiki Watanzania waelewe, kitakuwa ni kituo kikubwa cha Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, EAC na SADC. Kwa hivyo maanake bidhaa zitakuwa zinasafirishwa kutoka hapa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tutaongeza mauzo ya nje kwa njia mbili. Bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje kuja hapa zitasafirishwa kwenda kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Inamaanisha kwamba badala ya Kenya, Uganda, Burundi, DRC, Rwanda na nchi zingine za kusini mwa Afrika kuagiza nchi kutoka China, bidhaa kutoka China, badala yake watachukuliwa kutoka Ubungo. Simpige makofi. Kwa hiyo Ubungo inakuwa kituo kikubwa cha mauzo ndani ya ukanda wa Afrika. Na sisi tumejiunga hivi karibuni na soko huru la biashara la Afrika. Kwa hivyo wenzetu wanatusaidia kuwa na bidhaa za kuuza kwenye hilo soko. Jambo la nne kubwa sana ni kwamba sisi tunasafirisha bidhaa kwenda nchi mbalimbali duniani.
Moja ya nchi kubwa ambayo tunasafirisha ni China. Changamoto ambayo tumekuwa tukipambana nayo ni kwamba sio tu kwamba uwe na bidhaa, lakini bidhaa zako ziweze kupata sifa ya kimataifa, zikubalike huko unakopeleka. Ni kazi ngumu sana kufikisha hiyo hatua. Kwa hiyo sasa hawa watatusaidia. Wao ili kupitia kituo hiki watanunua bidhaa za mazao yetu, kwa mfano ya kilimo, iwe ni korosho, iwe ni soya beans na kadhalika. Kwa hiyo watazitengeneza hapa na kuzisafirisha kwenda China. Kwa hiyo ile kukubalika bidhaa kwenda nje kwetu itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo tutaongeza mauzo ya bidhaa zetu kwenda nje ya nchi. Jambo la tano kubwa, nchi yetu kwa sasa inafungua viwanda vikubwa sana. Hivi tunavyozungumza, kesho kutwa tarehe 20, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kufungua kiwanda kikubwa sana Mkuranga. Kiwanda ambacho cha kwanza kwa kuzalisha bidhaa za vioo Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, na kiwanda cha 4 kwa ukubwa Afrika hii. Bidhaa zile 75% zitakidhi soko la Tanzania, lakini soko la Tanzania linahitaji 25% pia bidhaa zile. Kwa 75% itakuwa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo kituo hiki sasa kinapokea bidhaa hizo na kwenda kuziuza nje. Tunafungua eneo la biashara, mji wa biashara Kwala kule Kibaha. Pale tunajenga viwanda 200. Vile viwanda 200 vitazalisha bidhaa mbalimbali. Wataleta hapa na utatumia kituo hiki kusafisha kwenda wapi? Nje ya nchi. Kwa hiyo hiki ni kituo muhimu sana kwa uwekezaji, biashara na uzalishaji katika nchi yetu.